Ya korona bado yanaendelea kutikisa mashua nchi kavu na baharini. Hii ni kutokana tu na taarifa ya hivi sasa ambayo tumeipata kutoka kwa Wizara ya Afya. Inaonekana kwamba idadi ya watu ambao wamepatikana na virusi hivi inazidi kuongezeka. Hii leo Kenya ikiandikisha watu 72 zaidi ambao wamepatikana na virusi vya korona baada ya vipimo 2892 kufanyiwa uchunguzi, na idadi hiyo hivi sasa hapa nchini Kenya ikifikia watu 2093. Mtazamaji, nikujuze tu kwamba watu 50 kati ya hao 72 ni wanaume na watu 22 wakiwa ni wanawake. Na vile vile kwa taarifa njema ni kwamba watu 17 wamepona na kuruhusiwa kwenda nyumbani, idadi hiyo hivi sasa ikifikia watu 499. Lakini kwa taarifa ya tanzia ni kwamba nchi yetu ya Kenya imepoteza watu wawili na idadi ya watu ambao wamefariki hapa nchini ikifikia ni watu 71. Ndio taarifa ambayo tumeipata kutoka kwa Wizara ya Afya kuhusiana na tathmini ya COVID-19 hapa nchini Kenya. Karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Frida Mwaka. Tuangazie na ugonga vichwa vya habari. Naam, tukiangazia taarifa ya elimu ni kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha sasa anasema serikali haitashurutishwa kuchukua hatua ambazo zitahatarisha maisha ya wanafunzi kwa kufungua shule wakati ambapo ugonjwa wa korona unaendelea kuisakama nchi. Waziri Magoha amesema hayo huku zaidi ya wanafunzi 122,000 wakianza kupokea jumbe za kujiunga na vyuo vikuu na vile vya kiufundi nchini. Wanafunzi 125,000 walifuzu mwaka uliopita kujiunga na vyuo vikuu vya umma na kibinafsi baada ya kupata alama ya C+ na zaidi.
Even South Korea, and I'm sure you have seen in the mtandao how children are prepared before they enter the classroom in South Korea, where everything is done. What has happened there? Does anybody know what has happened there? They have reclosed the schools again. Over 125,000 students scored a minimum of C+, which is what was required to move into university education. But the first most important thing that I have noticed is that a significant number of students with C+ this year have opted to join the TVET courses.
Katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya Daktari Sally Simiyu alipata fursa ya kuzungumzia mgogoro wa Ford Kenya na namna hali ilivyo haswa baada ya kufanya mabadiliko ya uongozi hapo juzi. Hii ni baada ya kufaulu kuwasilisha stakabadhi kwa msajili mkuu wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu ili kumwondoa mwenyekiti wao seneta wa Bungoma Moses Wetangula.
Presented our documentation. As Secretary General, I followed all the laws, all the regulations that needed to be followed to be able to file our returns with the registrar, which, by the grace of God, we were able to file this morning. We did not make noise about it because this is a legal process. It is not something that can be subjected to maybe demonstrations and things of the sort, because we believe in the rule of law. So we've allowed the registrar to go through the documents, and we believe and know she'll find that our filing was proper and also justified. Because as our party leader has just said, we want to take the party back to the people, to take it away from cartels that have used this party as a shop to gain financial or whatever benefit at a loss to the party membership.
Naam, tukisalia papo hapo kwa taarifa za siasa ni kwamba wawakilishi wadi wa chama cha NC wamekongamana katika mji wa Kakamega kujadili hatma ya chama chao kutokana na machafuko na mabadiliko yanayoshuhudiwa katika vyama vingine ikiwemo Ford Kenya. Wanasema wameuona mkono wa kinara wa ODM Raila Odinga katika mzozo wa chama cha Ford Kenya na wanahisia kuwa anapanga kuvuruga pia chama cha NC hivi karibuni, ila hawatokubali.
He has got no business planting stooges in other parties. And that's something we are going to stand against, because he is actually negating the tenets of democracy. Let him afford Kenyans a choice. Let Kenyans see how he's running ODM, and let Kenyans also see how other leaders are running their respective parties, and then we can choose whom to support.
Na mimi nadea Atwoli auitishe mkutano hapa Bukhungu, aite Waluhya, akihutubia Mluhya wa kawaida amsikize, aseme kweli yeye ni spokesman wa Waluhya. Na akienda Kajiado aitishe selected people kama Oparanya. Na mimi nataka kusema adui wa pili wa Waluhya ni Oparanya.
As a directive that has come from our two undisputed leaders, Honorable Moses Wetangula and His Excellency Wycliffe Musalia Mudavadi. The directive is we are not forming a coalition with the government because we are not part of them, but we are cooperating with the government. And we can only cooperate with the government on issues that are affecting Kenyans.
Na mtazamaji, seneta kaunti ya Narok Ledama Ole Kina ana mashtaka ya kujibu ya uchochezi dhidi yake siku ya Ijumaa kwenye kesi inayomkabili. Alitarajiwa kujibu mashtaka ya uchochezi hii leo, lakini mawakili wake Omwanza Ombati na Profesa George Wajackoyah walipinga hatua hiyo, wakipinga shtaka aliloshtakiwa nalo. Ole Kina anakumbwa na tuhuma za kutamka maneno yenye uwezo wa kuchochea uhasama dhidi ya jamii zinazoishi kaunti ya Narok.
7 days. Number two, also it was still circulating, so they can't say that the charge sheet was not filed.
Tukiachana na hayo ni kwamba kutokana na athari za kuenea kwa virusi vya korona, kaunti ya Kisii haikuweza kusimamia sherehe za sikukuu ya Madaraka hapo jana, ingawa ilikuwa imepokea sura mpya miundombinu ya kaunti hiyo. Baadhi ya mabadiliko yaliyoipa kaunti hiyo sura mpya ni ukarabati wa majengo kama uwanja wa mchezo, barabara za lami, taa za barabarani miongoni mwazo.
Kuzuia kufanyika kwa sherehe za sikukuu za Madaraka kwa sababu ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona katika kaunti ya Kisii kama ilivyoratibiwa kwenye sherehe za mwisho za kitaifa mwaka jana, hakukuzuia kaunti hiyo kufanya ukarabati kwa miundombinu yake mbalimbali mjini na hata viungani mwa kaunti ya Kisii. Wasimamizi wakuu wa kaunti walifuatilia sherehe hizo zilizofanywa hapo jana katika ikulu ya rais jijini Nairobi, na baadaye gavana wa kaunti hiyo akatoa hotuba yake kwa wakazi wa Kisii.
As you are aware, Kisii County was slated to host this year's National Madaraka Day celebrations at Gusii Stadium. However, this will not take place in view of the measures that have been put in place to contain the spread of COVID-19. His Excellency the President and the Office of the Presidency have confirmed that they will honor the promise to the people of Kisii County by hosting the next national celebration that will be openly held in this county.
Huku soko maarufu la Daraja Mbili mjini Kisii pia likipata sura mpya na kuwapa fursa wachuuzi 1500 kuendelea na biashara zao pindi litakapofunguliwa rasmi baada ya kipindi cha korona. Gavana Ongwae alishukuru serikali ya kitaifa kwa ushirikiana nao ili kuafikia miradi mbalimbali ikiwemo barabara na ukarabati wa kiwanja cha michezo cha Gusii.
In the current phase of the project, we have expanded the main pavilion to accommodate 1,800 people, and also 12 additional spectator stands have been erected. Indeed, the Gusii Stadium will rival the National Stadium in Nairobi as it is already complete.
Ingawa wenyeji walivunjika moyo kwa sababu ya ujio wa virusi vya korona, Wamefurahia maendeleo yaliyowafikia.
Mataa wamewasha hapa sababu tulikuwa na giza sehemu nyingi hapa. Tumeona mitaro hapa waisha karabati vizuri.
Wametusaidia, hii Kisii imetengenezeka, imekuwa smart. Ukienda kwa uwanja pale iko smart, hapo hospitali iko smart.
Kwa sasa mradi wa benki ya Ujerumani wa maji katika manispaa ya Kisii unaelekea kukamilika, ambao utawasaidia wakazi wa mitaa ya Jogoo, Mwembe, Nyanchwa na pia Kisii mjini kupokea maji safi majumbani mwao. Hadi sasa watu wawili wamethibitishwa kuambukizwa korona katika kaunti ya Kisii na kupelekea watu 70 waliotangamana nao kupokea matibabu kupitia karantini.
Naam, shukran Manzu kwa taarifa hiyo. Bodi ya maziwa nchini na Wizara ya Kilimo ikiongozwa na Katibu Mkuu katika idara ya wanyama Harry Kimtai wametoa msaada wa maziwa na vinywaji vingine kwa hospitali ya Kenyatta kwa gharama ya shilingi milioni 6.2 ili kuwafaidi wauguzi walio kwenye mstari wa mbele kupambana na virusi vya korona pamoja na wagonjwa katika hospitali hiyo. Mwenyekiti wa bodi ya maziwa Anthony Mutugi pia amewapongeza wahudumu wa afya wa hospitali hiyo kwa kujitolea na hata kuhatarisha maisha yao ili kuwahudumia Wakenya, akisema msaada huu wa maziwa utawasaidia kuongeza kinga yao mwilini na kuwapa motisha ya kuendelea kufanya kazi.
One such source of vitamins, proteins, and minerals vital for good health, growth and development of the human body. Taking cognizance of our professional role, we shall continue working together with health professionals.
We are here today to celebrate the World Milk Day by recognizing the work done by the health frontline workers for the contribution towards combating the COVID-19 pandemic.
Maziwa itasaidia kwamba watu wakinywa maziwa wakati huu ambayo inatakana wawe na nguvu, mwili, waongeze mwili nguvu, itawasaidia pia ikiwa watapata kuambukiza, utapata kama mwili iko sawasawa na unaweza kupambana na hali yoyote ambayo itakumba. To the Ministry of Livestock.
Hazina ya Taifa ya Hifadhi ya Jamii NSSF imezindua mpango wa kuwekeza miongoni mwa wahudumu wa bodaboda ili kuwapa wahudumu hao fursa ya kuhifadhi pesa hadi kwa muda wa miaka 5. Vilevile mikataba ya maelewano kati ya NSSF na wahudumu wa teksi za kutumia mitandao ili kutafuta wateja ilitiwa sahihi ili madereva hao wanufaike. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Basically, the new product is called Haba Haba. The new product enables one to contribute daily a minimum amount. Then if you contribute consistently for 5 years, you can withdraw half of your contribution and reinvest it in your business. Now, for the purposes of this contribution, we use our USSD number, *303#. And once you go in there, you'll be able to choose from the menu what you intend to do.
This Haba Haba program is actually long overdue. If the digital taxis or any other kind of taxis would have saved this kind of money 5 years ago, today with this COVID-19, they'll be getting some income and also some livelihood. So what I would want to urge more members is to join these kind of schemes where they'll be able to save some little money every day, and then in about 5 years, you'll be able to withdraw your savings.
Hayo yakijiri ni kwamba serikali imeomba kulegeza kamba katika masharti makali iliyoweka ya kuzuia maambukizi ya korona nchini. Wadau wa sekta mbalimbali zilizoathirika wanaamini kuwa masharti yakilegezwa basi biashara zitafunguka na kuamsha uchumi tena. Daktari Moses Ndung'u jijini Nairobi ni mmoja wa wanafamasia nchini aliyetoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuliangalia kwa jicho la kina swala hilo.
Our infections are going up because community transmission is active. We thank God that we have summer throughout. And therefore, in that regard, when they open their economies, our economy should not be closed because we are interdependent. We need to open up a way in which we are able to send tea to Britain. We are able to send our avocados to Europe. We are able to send our flowers so that they can enjoy their summer, so that we have a good balance between health And economy. Our population is young. Most of our population is below 40 years. And we know that this disease, it affects everybody, but it is more severe and it cuts out the elderly people and people with underlying medical conditions. Therefore, that being the case, and having appreciated and understood that this virus is going to be with us for a long time until there is a vaccine, we have to learn how to live with it in a new normal kind of a situation. In my view, we should be thinking about easing restrictions, but in a gradual manner. We should be thinking about how to reopen our churches, not to the way they were, but in a new normal where we will still exercise physical distancing, we will still employ the measures like washing our hands and sanitizing, those kind of measures.
Ni muda sasa tangu wanafunzi waelekee nyumbani kutokana na janga la korona, ila huenda shule ilikuwa salama kwa baadhi yao kuliko kuwa nyumbani. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja alitembelea shule ya Daraja eneo la Naibor, kaunti ya Laikipia, kufahamu namna shule hiyo inavyojikakamua kuwapa wanafunzi walio manyumbani misaada ikiwemo chakula katika janga hili la korona.
Ni shule inayojitahidi kupambana na makali ya janga la korona na kutoa msaada kwa wanafunzi wake. Vyakula na taulo za hedhi ni miongoni mwa misaada inayotolewa na shule hii kwa wanafunzi manyumbani mwao miezi mitatu baada ya shule kufungwa. Victoria Gishohe ni mwalimu mkuu anayearifu kuwa hali duni ya kiuchumi na matatizo ya kijamii ndiyo chanzo kikuu cha hatua yao hii.
We started feeling the anxiety right week 3 of them being at home, and we started worrying how they are doing. So we do many wellness checks. We will make a phone call to a girl and she'll tell us how she's doing at home, challenges that are there.
Wengi wa wanafunzi katika shule hii wanatoka kwa familia zinazopitia ugumu wa kiuchumi.
And I know while at home, they are needing what they get from here. The same home was not able to support them before Daraja intervened.
Licha ya mawasiliano ya mara kwa mara na wanafunzi wake, hofu ni kuwa huenda baadhi yao hawapo salama manyumbani. Hata hivyo ni tofauti kwa Sheila na Rehema wenye umri wa miaka 18 na 17 mtawalia.
I'm loved by everyone around. So we have the kitchen staffs, the watchmen, the person in the canteen, and everyone around, even the people working in the farm. So they give me love and support me where I need support.
These are girls that we had even for December holiday because their cases needed even at that time.
Licha ya kuwa bila ya wanafunzi wenzao, walimu na wafanyakazi waliopo wamewapa mazingira bora ya familia.
We make the girls know that this is a place they should run to if their typical homes are threatening. If today I received a call from a girl and said, I'm on the streets, I don't know what to do, I know I would encourage such a girl to come here.
Ndio muda mrefu zaidi kwa wao kuwahi kusalia shuleni, ila wapo radhi kusalia hata zaidi. Wanahisi wamelindwa sio tu kutokana na maovu ya jamii, bali pia maambukizi ya virusi vya korona.
I feel like I'm safer in school than at home because at home I'm exposed.
So we are not looking into a situation where, oh, can somebody foster the girls? They have homes. It's the situation at the moment that is not enabling them to be there. There are girls who go hungry. We intervene by M-Pesaing some money for them to buy food.
Ibrahim Karanja, KTN News.
Na mtazamaji, toke kaunti ya Laikipia sasa tuelekee kaunti ya Garissa ambako wasichana watatu waliotekwa nyara kutoka Bula 15 kaunti hiyo ya Garissa bado hawajulikani waliko. Kwa mujibu wa Istalin, mmoja kati ya watoto hao aliyeponyoka mikononi mwa wahuni, amesema wenzake walipulizwa dawa inayoaminika kupoteza fahamu. Polisi kwa upande wao wameanzisha msako, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Hamza Yusuf.
Kisa cha hivi karibuni cha kutekwa nyara watoto watatu katika kaunti ya Garissa, hasa eneo la Bulaiftin, imezua hofu miongoni mwa wazazi.
Mtoto mmoja kati ya watatu hao walioponyoka mkononi mwa wahuni alitueleza yote yaliyojiri wakati huo, lakini kwa sababu ya sheria na kanuni hatungeweza kunasa picha ya mtoto huyo na badala yake kuzungumza na wazazi wake.
At around 10 a.m., she just walked out of the house because she was sent by her mother to go and go to a neighbor just the opposite side of my house to go and take a water to the fridge, around 3 liters jerrycan. But the girl never came back. We stayed up to around 12. That's when we were suspecting something might have happened to the girl, because that was not a habit. Her younger brother was sent to go and look from the neighborhood, because by that time we thought she is playing with the rest of the girls in the neighbors. He went round around 3 neighbors. He came back and said Celine is nowhere to be found. Then I also told the mother, maybe she's on the other side, go and look for her. The mother went out. She searched for around over 10 houses, but the girl could not be seen. After she was kidnapped by 2 men and a woman, just at the doorstep of the house. They grabbed her, sprayed her with a chemical, then she became unconscious. Then they pulled her into the vehicle. Then they drove. Then she was not aware of what was happening until after they crossed the bridge. And between Madogo and Mororo, where we have traffic police check, the vehicle was stopped there, and the guys were being interrogated by the police officers there. The girl got conscious. After she found out the guys are with the police, she opened the door and escaped from the vehicle into the nearby bushes. Then she ran towards Madogo.
Na ile ujumbe ametupatia kwamba ni ya kuna watoto wawili wengine pia wamefungwa fungwa mkono na mguu, walikuwa kwa hiyo gari. So ningesema kitu ya kwanza ni jukumu ya kila mzazi achunge mtoto yake na ajue mahali mtoto yake yako. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, hata sisi tuko na jukumu kama sisi upande ya serikali tunawajibika tujue magari zile zinapita hapo bridge, tujue hali yao, na tuliongea na OCPD na DC Garissa Sub County. Tuliongea namna na tulisema ya kwamba tutafanya mkakati ambaye tunaweza pata usalama, sababu hii si haikuwa kitu ya kawaida.
Ningependa kuwahimiza wazazi kuwa wawe waangalifu, kwa sababu kama si Mwenyezi Mungu aliyemsaidia msichana huyo kujinasua, basi saa hizi ingekuwa ni kitu tofauti tunakutania siku ya leo.
Haijulikani waliko watoto hao wawili kufikia sasa. Vyombo vya usalama vinadai kwamba wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho. Chifu wa eneo la Bulaifti anasema kwamba ipo haja wazazi kwa uangalifu hasa mwezi huu wa Juni na Julai. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Na mtazamaji, huku virusi vya korona vikiendelea kuhangaisha ulimwengu, wanaosononeka kwa sasa ni wahudumu wa fukwe za bahari. Fuo za pwani zimesalia mahame, huku wanabiashara wadogo wadogo kosa mauzo yoyote tangu mwezi Februari, wengi wao wakitegemewa na jamii zao, ila kwa sasa hali inazidi kuwa mbaya, kama wanavyomweleza mwanahabari wetu Tobias Chanji.
Mawimbi ya bahari kavu yanapopiga, Kasim Abdalla anaendelea na shughuli zake za kuchonga vinyago. Kimya kimya, ila imani yake ipapo.
Biashara hamna, tunakaa tu hivi hivi, lakini kwa sababu ya mazoea hatuwezi kukaa nyumbani, tunaona afadhali tuje tu tukae hapa, tujumuike hapa, tukitazama yale mazingira ambayo yako hapa, tunaweka tu usafi alafu tunarejea nyumbani.
Banda hili limekuwa afisi yake kwa karne kadhaa. Kodi yake ya chumba cha shilingi 4,000 pamoja na familia yake ya watu 6 yote yamtegemea.
Kwa mapato na kuwasomesha watoto wangu na mimi mwenyewe pia kula na kulipa rent.
Kabla ya ujio wa korona, ridhaa yake ilikuwa kati ya shilingi 2,000 na 3,000 kwa siku, Ila kwa sasa ni sufuri.
Mwezi wa pili ndio ilikuwa ni mwisho kabisa kuuza. Mpaka sasa sijauza kitu chochote.
Hili limefanya maisha kuwa magumu.
Inabidi sasa ni kubembelezana na mama kwamba leo tumekosa, tuombe Mwenyezi Mungu tutapata kesho.
Kasim Abdalla ni mmoja tu miongoni mwa maelfu ya wahudumu.
Ile tupate kidogo tuweke ndio kidogo tupate kula. Sasa kama hivi sasa huu mwezi wa tatu wa nne hakuna hata kazi hata moja, ni mapiku tu peke yake.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Toke pwani sasa na tuelekee kule Turkana ambako naibu gavana wa kaunti hiyo ya Turkana Peter Lotethiro amemlaumu kamishna wa kaunti ya Turkana Muthama Wambua kuhusiana na namna anavyopambana na mikakati ya virusi vya korona. Akizungumza kwenye sherehe za Madaraka hapo jana, alidai kuwa kamishna wa kaunti hiyo analemaza jitihada za kuzuia maambukizi zilizowekwa na usimamizi wa kaunti ya Turkana. Hadi sasa watu 6 wameambukizwa virusi vya korona katika sehemu ya Nadapal, hali iliyobua wasiwasi miongoni mwa wenyeji Turkana.
What is happening right now is Nadapal is going to be a major point of entry that will bring COVID-19 into Turkana and Kainuk, those two. National government, vile rais mwenyewe amesema, anasema sisi tuko hai kwa leo ni kwa sababu tumejifunga na hii vitu masks. Sisi tumejifunga masks, sisi tunakaa nyumbani, tuna observe curfew, na ndivyo rais anasema, na sisi tunafuata mambo ya rais.
Naye mshirikishi wa bonde la Ufa George Natembeya ametangaza kuwa polisi wameanzisha uchunguzi katika madai ya kupigwa risasi raia wawili Ijumaa wiki jana. Kisa hicho kilisababisha mapigano makali kwenye mzozo wa ardhi kati ya jamii za mpakani mwa Nandi na Kakamega. Viongozi kutoka kaunti ya Nandi wameomba kukamatwa kwa maafisa wa polisi waliohusika katika upigaji risasi huo. Natembeya ameomba muda zaidi katika uchunguzi huo.
Ripoti ambayo tuko nayo ni kwamba unajua tunapata conflicting reports, lakini tunajua kwamba wale watu ambao walikufa jana walikufa kwa sababu ya kupigwa risasi, na sehemu hiyo risasi bunduki katika mikono ya maofisa wetu wa polisi, na mnajua kuna circumstances ambayo polisi anaweza kutumia risasi. So unapata ripoti kwamba ilikuwa ni self defense, ni kama kulikuwa na vijana wengi walienda kule na mishale, but those circumstances ndio tuna investigate. Maana kuna wale ambao wanasema hapana, vijana hawakuwa hata hawakuwa wengi na hawakuwa na mishale. Wengine wanasema walikuwa na mishale na wakajaribu kujaribu kuattack maofisa wa polisi. Ndiposa mambo kama haya yakifanyika wakati ofisa ametumia risasi, kuna kuwa na inquiry file ambayo inafunguliwa ili uchunguzi ufanyike kuhakikisha kwamba ile nini kilifanyika na wale walikuwa pale, wale witness waliona nini. So tungependa tupewe muda kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanyika ili pia haki itendeke, maana si kama serikali tu katika biashara ya kufunika maneno. Kama mtu alifanya makosa atawajibika. Kama pia alikuwa kwa duty na akaona kwamba to establish kwamba alikuwa na haki ya kutumia bunduki, basi pia atakuwa na nivo.
Ndio mwisho wa taarifa za Mbiu ya KTN mtazamaji. Kufikia hapo, kwa kikosi kizima kilichofanikisha taarifa hizi, nawapa shukrani zangu. Ila kwako wewe basi mpenzi wangu mtazamaji, ningekusihi tu tusijitie hamnazo, kwani uhai ni bora kuliko bora uhai. Wakati huu janga hili la COVID-19 tunazidi kupambana nalo. Jina langu ni Frida Mwaka, tutakutana tena hapo mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo. Usiende mbali.